Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, mimi niwaombe tarehe 29 fanyeni kazi moja kumchagua Luhela John Mayala. Katika mpango wa ardhi tutahakikisha mimi na halmashauri na wajumbe wenzangu kutengeneza mpango kwa wananchi wa Sangabuye muweze kupimiwa ardhi yenu kwa upimaji shirikishi, tupimiwe ili tuweze kumiliki ardhi zetu, ili manufaa ya kesho na baadaye tuwe nayo wote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utaratibu wa nchi hii yako mabadiliko ya kimiundo, kisera na namna ya kutumia ardhi. Swala la matumizi ya ardhi, serikali itakapoishi, itakapohitaji, itakapotaka, tutazungumza kama ilivyokuwa siku nyingine, tunakubaliana, tunapanga. Watakapohitaji kuchukua, tutakubaliana swala la manunuzi ni shingapi, sisi wenyewe tutahiari tutakapoweza, na pale ambapo hatutaweza, tutaweza kufanya mazungumzo ya kina ili kuleta maendeleo. Kupimiwa, kutoa ardhi, yote ni maendeleo, lakini yanakujaje? Kwa mazungumzo, si ndio? Tutazungumza, msiwe na mashaka. Najua mlikuwa na machungu baada ya kupimiwa kwa muda mrefu, hamjalipwa kwa muda mrefu. Niendelee kuwaomba, swala la maendeleo ni swala la muda na ni swala ambalo ni endelevu. Maumivu ya leo ni faida ya kesho. Faida ya leo inaweza kuwa maumivu ya kesho. Mimi niwahakikishie kwenye swala la ardhi tutafanya vizuri, kwa maana tukipima na tukishapima, lengo la serikali kwamba ardhi yote ipimwe Tanzania, maana yake serikali ikusanye kodi za kutosha, na mimi nitahakikisha maeneo yetu yanapimwa yawe na tija ya umiliki tofauti na umiliki tulionao wa mashamba. Tukitoka kwenye mashamba twende kwenye viwanja, tutanufaika. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wenyeviti wa mitaa kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata nitashirikiana vizuri na wataalamu walioko kwenye kata hii, idara zote, elimu, afya na sehemu zote za kilimo, watendaji wa mitaa kwa maana ya wataalamu wakishirikiana na wenyeviti wa mitaa. Naomba niwahakikishie wote watakuwa salama na wote wataishi vizuri na wote, kila mmoja anakaribishwa kuwa mwana maendeleo wa Sangabuye. Watumishi wangu wa Sangabuye, nikichaguliwa mimi John Mayala Luhela, anayehitaji ardhi kununua na anunue na aishi Sangabuye. Karibuni sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maendeleo hayo na katika vitu hivyo, kazi ambazo anaweza akazifanya diwani kwenye kata yake, mimi ninaamini kazi ya diwani ndani ya kata yake ni msikilizaji wa wananchi, kwa maana ya kusikiliza kero zao na kutatua changamoto zao. Naomba niwahakikishie wananchi, mkinichagua mimi tarehe 29 mwezi wa 10, katika ofisi ya kata huwa kuna mlango unaitwa Mheshimiwa Diwani. Mimi niwaombe na niwaahidi, mkinichagua tarehe 29 sitakuwa muumini wa kuwahi halmashauri au kukimbia wapi. Lengo langu ni kuwasikiliza wananchi juu ya matatizo mlionayo na kuyatatua. Kwa hiyo ofisi ile mkinichagua, nafahamu fika huko mlango wa Mheshimiwa Diwani ambaye atapatikana muda wote na masaa yote. Changamoto zenu, kero zenu zitapokelewa sasa na zitatatuliwa leo na kesho mpaka kesho kutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwaomba wananchi hawa kwa uvumilivu wao na kwa imani yao na CCM, ninaamini mtafanya hivyo. Lakini pia niendelee kuwathibitishia na kuwaomba na kuambia na kuwaahidi kwamba mimi mkinichagua hiyo tarehe 29 nitafanya kazi na wananchi wote na watu wote bila kuwabagua dini, kabila zao, vyama vyao, sura zao wala rangi zao. Awe na sura ya tofauti kama mimi nilivyo, sura nzuri, lakini masikio Mungu kidogo alinipa makubwa. Wote tutafanya kazi na nyinyi. CCM oye! Sangabuye hoye! Luhela hoye! Mimi niwaombe wanachama wa chama cha upinzani walioko mahala hapa Na wale walioko majumbani, swala la kugombea kupitia vyama ni sawa na nyumbani kuwa na watu wenye madhehebu matatu, ukawa na Mweaisi, ukawa na Mromani na ukawa na Msabato, wote wanaitwa watoto wa Warwa. Utawazuia kwenda kanisani? Lakini baba yao si ni Warwa? Na mimi niwaombe kuwa na vyama vya upinzani wanagombea, msizani wanataka madaraka. Lengo lao ni kutengeneza uwazi na upana wa kwamba vyama vipo, lakini chama kinachochaguliwa pekee ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM hoye! Sangabuye hoye!